Wao wanafunzi wanasema ndio mganga wao walioenda kule, akawaambia kwamba huyu ndo aliowaibia simu.
Lakini kuna kingine tumeambiwa kwamba yani watoto yule alioibua simu, yani wale yule alioibua simu alitoka hapa akaenda kupigiwa sijui ramli.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea leo katika shule ya kata ya sekondari ya Qashi hapa wilayani Babati mkoani Manyara baada ya mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Yohana Konki, mwanafunzi wa kidato cha nne, kudaiwa kuuawa na wanafunzi wenzake kwa kile kinachoelezwa kuwa alituhumiwa kwa wizi wa simu, huku mganga wa kienyeji akidaiwa kufanya ramli chonganishi kwa wanafunzi hao na kupelekea tukio hilo kutokea. Baadhi ya wazazi na walezi ambao wamezungumza na Clouds TV wameeleza masikitiko yao baada ya tukio hili. Hapa wanaeleza huku akiliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha tukio hilo.
Kwa majina naitwa Amina Nuru, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Tukio hili limejitugusa kwa masikitiko makubwa sana. Ni tukio ambalo yani limezua taharuki kwa kweli. Kwa mfano kama mimi nilikuwa shambani nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna tukio mwanafunzi wamepigana wanafunzi shule ya sekondari ya Qashi na mmoja ikasababisha kifo chake. Tumekimbia mpaka hapa tukaambiwa sababu kubwa mwanafunzi huyo marehemu alisemekana kwamba ameiba simu. Lakini hiyo haijathibitishwa moja kwa moja kama ni kweli atakuwa ameiba simu au la. Ila sisi tunasema hivi, hiki kitendo sio kitendo kizuri na ni kitendo cha kukikemea sana kwa watoto wetu.
Naitwa Siraji Musa Kiloli, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Na kuna jambo tumelisikia kwamba kuna ramli chonganishi iliyofanyika ambayo ndo imezalisha haya yote. Maana ramli chonganishi kama isingesema kwamba ameiba fulani, huyu mtoto asingekufa, asingeuawa na wenzake, wala wenzake wasingechukua sheria mkononi, kwa sababu hao ni watoto. Na ukizingatia kwamba rika hatari mno, miaka 15 age ile mpaka 19 ni damu moto sana, hawataki kusikia kitu chochote, yani wanajiona wanaweza kila kitu. Kwa hiyo
Viongozi mbalimbali wamejumuika na wananchi katika kuwatuliza wananchi juu ya hatua mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukuliwa na jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na kuwakamata wanafunzi 11 ambao wanadaiwa pengine walihusika kumshambulia mwenzao hadi kupelekea umauti. Hapa tumezungumza na mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Babati ambaye akitoa wito kwa wananchi kuwa watulivu wakati serikali ikiendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na tukio hili.
Tumelazimika kuja leo siku ya Jumamosi na hapa tupo kamati ya usalama kama ambavyo walitambulishwa, lakini bahati mbaya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na katibu tawala wilaya wapo nje ya wilaya kwa majukumu mengine, lakini kwa sababu ofisi ipo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumewasiliana na amenielekeza nije hapa niseme kwa niaba yake na kwamba serikali imepokea kwa masikitiko makubwa tukio hili ambalo limetokea leo. Ndugu zangu, tumeambiwa mtoto huyu marehemu anaitwa Yohana Amani Konki, si ndio? Umri wake ni miaka kama 17. Kwa umri wa miaka 17 bado ni kijana mdogo ambaye kwa vyovyote alikuwa na kesho nyingi zenye matumaini makubwa. Tunajua upo umri ambao ukifika vijana wanakuwa na makundi tunaita mob psychology, yani makundi yale ya kuigana, bangi humo humo, uhuni humo humo. Lakini pia nirudi kwa uongozi wa shule. Hapa kuna matroni na patron, kwa maana mlezi wa kiume na mlezi wa kike. Sijui muda huo huyo mlezi wa kiume alikuwa wapi wakati hili kundi linatoka huko kuja kumshambulia mwenzake. Naye tutamhoji kabisa kabisa, tutamhoji afande OCD huko hapa, na naambiwa tayari anashikiliwa kule, ahojiwe, atuambie mpango kazi wake kwa wiki ukoje, na wakati hili tukio linatokea, je, alikuwa kazini?
Kwa majina naitwa Sosi Abdalla Sosi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Qashi. Kuna mwanafunzi anaishiwa kwamba aliwaibia wenzake simu ya aina ya tablet, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Mazingira ya hawa wanafunzi huwa wanalala bweni, wanakaa bweni, na baada ya wao kutoka huko kwa waganga wao huko, walipokuja wakamnyokea mwenzao kwenye bweni, kwa sababu wameambiwa ni fulani. Wakaja wakamkamata, wakamtoa ndani ya bweni, wakampeleka na nje.
Mpeleka mwisho wa goli kule, alipofika huko ndo akaanza kushambulia huko, wamempiga kweli huko, na hata walivyosema amefika hospitalini ameifia kule, inaweza ikawa si kweli, kwa sababu miburuzo, fimbo zilizopiga yote, askari wamefika, wameona, wenye mamlaka wao wamefanya mambo yao, wamechukua vielelezo na hata wao wamethibitisha ni hapa alikuwa amelala, ndiko walikomfanyia shughuli zote, maana kwamba yule bwana atakuwa kama vile wameshamalizia kazi huko. Baada ya kufanya mahojiano na wao, walisema walienda kwa mganga, na baada ya kufuatilia yule mganga, mkuta mganga mwenyewe amekimbia, chukua na familia yake kaondoka. Lakini tunashukuru jeshi la polisi linaendelea kufanya mawasiliano, limechukua namba zake, wanafanya kazi ya kutrack, na pia bodaboda iliyomchukua waliongea naye, na hivyo wamemfuata bodaboda ili kwa ajili ya mahojiano zaidi.